Yesu asifiwe. Wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hebu ngoja nichukue nafasi hii kusema na wewe kwa dakika hizi chache. Niko tu na safari, ninaendelea safari, lakini nataka niseme kitu kimoja hivi. Mungu anasema hivi, huwanyeshea mvua wasiojiweza na wanaojiweza, waovu na wema. Mungu huwanyeshea baraka watu wa aina zote, watu wabaya na watu wasio wabaya. Mungu huwanyeshea watu mvua, huwamwagia baraka kwa lugha nyingine. Sasa elewa kwamba hakuna mwanadamu duniani asiyepewa baraka na Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote anapewa baraka na Mungu, iwe mbaya au mzuri. Sasa ni tatizo sana kwako wewe mwanadamu ambaye unasema kwamba Mungu hajakupa baraka. Huo ni uongo. Mungu anakupatia baraka kwa wewe mbaya usiyemwamini na unayemwamini. Mungu anakupa baraka, lakini ni kwamba unazitumiaje? Ugomvi wa mwanadamu na Mungu kwenye kumnung'unikia kunakuja pale Mungu anaachilia baraka kwa wabaya na wema, lakini hizo baraka zinaleta matokeo. Unazitumia namna gani? Kwa sababu Mungu anapokuachilia baraka hakufundishi namna ya kuzitumia. Anakupa uhuru wa kuzitumia ili ziendelee, ili ziendelee kuwepo. Kwa hiyo changamoto inayokuwepo, wanadamu tumekuwa tukipokea baraka, lakini namna ya kuzitumia hizo baraka na kuziendeleza, hilo ndo tatizo. Pesa unapata, Mungu anaziachilia kwenye maisha yako, Mungu anakubariki kwenye biashara yako. Kwa kila mwanadamu anambariki kwa kadri ya namna ya kiwango chake Mungu anachompa, lakini namna ya kukitumia au kuzitumia hizo baraka ndiyo ugomvi uko hapo. Umepewa pesa. Sasa ukipewa pesa wewe muda huo ni kwenda kuvaa, ni kwenda kununua hiki, ni kwenda kula mboga saba, ni kwenda kufanyaje? Unatarajia kwamba Mungu atanipa tu. Mungu anapokupa kitu utumie na utambue kwamba kuwekeza. Mungu anatambua mwanadamu anapompa baraka, aelewe kwanza kuna kushiriki hizo baraka, kumrudishia Mungu kwanza, lakini pia awe ni mtu wa kutumia kwa kuwekeza. Sasa unanungunika nini sasa kwamba mimi Mungu hajanipa baraka? Ni uongo. Wewe umebarikiwa, umepewa baraka, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu huwanyeshea mvua wasiojiweza na wanaojiweza. Ila hizo baraka tunakosea namna ya kuzitumia na tunatofautiana namna ya kuzitumia ili ziendelee kuwepo. Ukiona mtu alikuwa na fedha lakini ikafikia hatua akafirishika, mara nyingi huwa si kwa sababu Mungu amemwondolea hivyo vitu. Ndiyo inatokea kwamba Mungu anamwondolea hivyo vitu, lakini wengi wetu wamekuwa wakibarikiwa, wakipewa fursa za kufanikiwa, wanashindwa namna ya kuzitumia, mfumo wa kuzitumia hizo baraka, namna gani ya kuzifanya ziendelee kuwepo. Kwa rafiki yangu nikwambie kwamba Mungu ameshakuachilia baraka. Hiyo baraka ulionayo unayoiona ndogo, ukiitumia vizuri inaweza kuleta matokeo makubwa ya kukufanya wewe uwe tajiri. Hujawahi kuona watu ambao wamebarikiwa kitu kidogo, labda dola 50 au dola 1000, lakini hiyo dola 1000 inazaa madola, inazaa utajiri. Ni namna unavyoweza kuweka mikakati ya kuzitumia hizo baraka. Sasa sijui wewe unatumiaje baraka za Mungu unapozipokea. Hili ndio jambo la msingi la kuzingatia. Unatumiaje baraka hiyo hiyo ndogo? Kwa sababu Mungu ameona kiwango hicho, ukikitumia vizuri kinazaa. Huo ndio mtaji. Mungu huonyeshea mvua, huonyeshea baraka kwa wasiojiweza na wanaojiweza, wabaya na wema. Mungu hana upendeleo. Hata wewe ameshakunyeshea baraka, lakini unajiita maskini, kumbe Mungu ameshamaliza la kwake. Ni namna wewe unavyozitazama, ni namna unavyotumia. Unatumiaje baraka za Mungu? Acha kunung'unika, acha kunung'unika. Jifunze namna ya kuzitumia baraka.
Acha kunung'unika we mchungaji. Oh, huduma yangu mimi haiko sawa. Oh, huduma yangu mimi napitia shida. No. Hao hao watu Mungu amekupa ujue namna ya kuwahudumia, wataleta baraka kupitia watu wachache. Huduma yako ina muda mrefu haijaleta matokeo. Sikia, ndivyo Mungu alivyoachilia matokeo katika huduma yako, na anataka kupitia hiyo huduma utengeneze mazingira ya kuelewa namna ya kuishi katika hiyo huduma, na Mungu ataifanya kuwa kubwa kupitia hicho kidogo. Umeelewa? Sasa wewe mwimbaji unasema, oh, mimi Mungu hajanibariki, hajaniinua kunipeleka ngazi za juu. No, anataka utumie hiyo nafasi ulionayo ndogo, halafu ujue namna gani ya mikakati ya kuendesha hiyo huduma yako ifike mbali. Hiyo nafasi ndogo itakupeleka juu. Tambua namna mikakati Mungu anataka uitumie baraka. Ndiyo, ndoa yangu imekwenda imerudi, imekwenda imerudi. Unajua, sikiliza, hiyo hiyo ndoa ina misukosuko, lakini Mungu anataka ufumuke ufahamu, ujue namna ya kuenenda na hiyo ndoa na ikalete baraka. Misukosuko hiyo hiyo kwenye ndoa yako ikaonyeshe baraka. Ndio maana Mungu amekuletea huyo mwanaume au mwanamke, ndani yake ukamuone Mungu alivyoachilia, alivyokusudia katika hiyo ndoa. Chochote Mungu amekiachilia kwenye maisha yako kwa kusudi maalumu, hakukiachilia kwa bahati mbaya. Umenielewa? Sikia, hata hayo magonjwa hesabu kuwa ni baraka. Ukitazama vizuri namna gani ya kutumia hiyo nafasi ya magonjwa ili umuone Mungu. Hayo hayo magonjwa, kuna Mungu ndani, kuna baraka za Mungu. Itumia hiyo fursa vizuri. Sikiliza, inawezekana kwamba uko single mother. Sikiliza, hiyo hiyo single mother. Au single baba. Achilia ma single baba. Single baba. Unajua kuna nafasi nzuri Mungu amekupa ya kuwa single. Itumie vizuri hiyo nafasi ya kuwa single. Kama hujaoa, itumie vizuri hiyo nafasi ya kutokuoa. Kama hujaolewa, itumie vizuri hiyo nafasi ya kutokuoa. Utanishukuru baadaye. Mungu amekupa hiyo nafasi, uitumie vizuri ya kutokuwa na mume. Ubarikiwe sana. Kumbuka kuchangia huduma hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Endelea kubarikiwa. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Niko na safari, naelekea nyumbani. Natokea kwenye huduma huko mbali Zambia. Mungu akubariki sana. Tumia vizuri baraka Mungu aliyokupa, usiwe muhitaji. Mungu hataki tuwe wahitaji. Mungu ameachilia baraka zetu zote kwetu. Unazitumiaje? Ubarikiwe mama yangu. Jifunze kutoa ili ubarikiwe. Mkono unaobarikiwa unaotoa. Umenielewa? Ubarikiwe sana.